La tano, turudi pale mwanzo tulipokuwa, sura ya 15 tulipokuwa pale, tumuone Ibrahim sadaka iliathiri nini. Sura ya 15 tulikuwa kitabu cha Mwanzo. Akampatia hao wote, ule mstari wa 10, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu na giza kuu ikamwangukia. Kumbuka tulikotokea kwa Gideon, ametoa sadaka. Angalia semi za Gideon alizokuwa nazo. Mimi niliye masikini, sisi tulio masikini, na nyumba ya baba yangu ndio jamaa iliyo ndogo, maskini, fukara sana, wa Abiezeri, ukoo wa Manase, kabila ya Manase, na katika familia yetu mimi ndiye niliye mdogo kuliko wote. Unaona hizo semi? Haya, angalia semi za Ibrahim kule juu, kabla sijaenda huko mstari wa 13. Angalia huko juu semi za Ibrahim kabla ya sadaka. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Hizo ni semi. Kwa nini? Hakuna ndoto bado, hazijabadilika. Sadaka bado haijaenda kufungua msimu mpya ili kuathiri yale maeneo matano. Kwa nini Ibrahimu uliye baba wa mataifa, Mungu amekusema nitakufanya kuwa taifa kubwa kwenye ile Mwanzo 12 wakati anakutoa, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa na wafalme watatoka kwenye viuno vyako, na katika wewe jamaa zote wa duniani watabarikiwa. Angalia Mwanzo 12, bado tukirudi Mwanzo 15. Mimi ni mwalimu na kutanua kidogo. Ule mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuambia, nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mungu anamuonyesha Ibrahim mapema kabisa mwanzo wa kuokoka kwako. Mungu kuna vitu alikusemesha. Siku Abraham anatoka Mesopotamia, kabla hajaondoka usiku, Bwana anamwijia kwenye ndoto, anamwambia ondoka uende katika nchi nitakayokuonyesha. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Jambo la tatu, na kukubariki. Jambo la nne, na kulikuza jina lako. Jambo la tano, nawe uwe baraka. Angalia, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe, jambo la sita, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haya, Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu naye akaenda pamoja naye. Haya, angalia Mwanzo 15. Angalia maneno ya Ibrahimu. Abrahamu akasema, e Bwana, ule mstari wa pili sura ya 15. E Bwana, Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Mwebiezeri. Mwebiezeri. Kwa nini? Abrahamu ndoto zake zilikuwa hazijabadilika bado. Alikuwa hajajua kutoa sadaka. Abrahamu alikuwa hajajua kufungua msimu mpya. Ndio maana jana nikakwambia hivi, katika watu waliohangaika, Abrahamu naye amehangaika sana. Kuna wakati Mungu alinyamaza 15 years, Mungu aongee na Abrahamu. Anaota ndoto tu za baba yake huko alikokuwa. Lakini Mungu amesema utakuwa taifa kubwa, nitakubarikia wewe na jamaa zote wa duniani watabarikiwa kupitia wewe, utakuwa taifa kubwa lenye nguvu. Sasa huwezi kuwa taifa bila uzao. Lakini kwenye mahali hapa anazungumza maneno, nimekwambia sadaka huathiri maeneo ya usemi wako. Semi zako, sina kitu, mimi ni maskini, nimeishiwa, nimetoa sana. Semi ambazo haziwezi kufungua msimu wako, kwa sababu mtu anayetoa sana sadaka lazima aingie kwenye msimu mwingine wa kuwa tajiri. Kama ulikuwa na kiduka, unamiliki kiwanda. Kama ulikuwa na eka moja ya kilimo cha mahindi, unamiliki ekari 100. Huwezi kutoa sadaka ukafilisika. Sijawahi kuona mtu akatoa sadaka halafu akafilisika. Ukiona umefanya namna hiyo, maana yake sadaka ulizokuwa unatoa, ulikuwa unatoa sadaka moyoni mwako, angalia ulikuwa unawaza nini. Ulikuwa unanungunika? Ulikuwa unasema nitaishiwa?
Ulikuwa unasema sasa injili hii sadaka kila siku, kila siku sadaka, kila siku sadaka. Pengine uliwaza namna hiyo, ndio maana hakuna matokeo. Semi za Ibrahimu, amesahau Mwanzo wa 12. Mungu alimwahidi mambo 7 kwamba haya yote nitayafanya, lakini anazungumza semi za udhaifu wa kitumwa. Nami naenda zangu. Abrahamu akasema, Bwana Mungu utanipa nini? Ni aibu. Utanipa nini? Utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Maswali gani? Kwa nini unasema atamiliki huyo wakati uliko kwa baba yako Tera ulikuwa huna mawazo yoyote kuhusu mabadiliko ya mke wako Sara? Maana Sarai alikuwa hazai na umekaa naye miaka mingi tu ikiwa hazai, na hujawahi kuuliza hayo maswali kabla Mungu hajaja. Kwa nini sasa hivi unakuwa na maswali mengi baada ya Mungu kujitokeza kwako? Ulipokuwa unakaa kwa Tera baba yako, Sarai alikuwa ni mgumba na haukuwahi kupata mtoto ulipokuwa Mesopotamia. Haya maswali gani? Kama mimi nimesema nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa, sikiliza, ahadi zangu nimezitukuza kuliko jina langu. Nitakupa, hakika nitakubarikia, hakika sitakuacha, sitakupungukia mpaka nitakupa kufanyia hayo yote. Haijalishi utamaliza miaka 10, haijalishi ni miaka 20, ahadi ya Mungu itatimia kwako. Hata kama ulisema vibaya, hata kama watu walikusema umehama kwenye dini yetu, umemwendea Tengwa, umefilisika, sikiliza, ahadi ya Mungu itatimia, ahadi ya Mungu itatimia. Ahadi za Mungu zitatimia juu yako. Utakuwa baba wa mataifa mengi, utakuwa mama wa mataifa mengi, utakuwa mtu mkuu duniani, utakuwa mtawala, utakuwa rais wa nchi, utakuwa mbunge, utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Sikiliza, utakapokuwa umetoa sadaka ya kufungua msimu mpya, utaingia kwenye msimu mwingine. Hautakaa chini ya shinikizo tena ukipepeta ngano. Sikiliza, utaenda kupiga Wamidiani, utapiga jeshi kubwa. Bwana anasema mmoja atafukuza elfu, utafukuza majeshi ya elfu, utafukuza majeshi ya pepo wabaya, utafukuza umaskini kwenu, utabadilisha historia ya nyumbani kwenu. Haijalishi umekaa miaka mingapi hujaolewa, haijalishi umekaa miaka mingapi hujaendesha gari, haijalishi umekaa miaka mingapi hujamiliki kiwanda, haijalishi umefanya biashara ngapi, umekopa madeni, unadaiwa kila mahali, haijalishi. Mungu anasema utakopesha, hutakopa wewe. Ni ahadi ya Mungu kwa watoto wake wanaotoa sadaka ya kufungua msimu mpya. Fungua msimu mpya. Ukifungua msimu mpya, hautakaa chini tena ya mretemu, hautakaa chini ya shinikizo. Ukifungua msimu mpya, hautakuwa na semi kama za Gideon mara ya kwanza. Ukifungua msimu mpya, hautaongea kama Abraham. Sikiliza, unaongea semi hizo kwa sababu hujabadilishiwa jina jipya, ndio maana unaongea hizo semi. Ukiwaitwa Ibrahim, utabadilisha semi zako. Sikiliza, baada ya kutoa sadaka Abraham, Bwana akatangaza mambo mazito. Rabo senarianamo yesi anaseke rakabosike. Utaitwa mtu uliyebarikiwa na Bwana, utaitwa kiongozi uliyebarikiwa na Bwana, utawarejeza watu wengi kwa Bwana kwa sababu una maelekezo ya Roho Mtakatifu ndani yako kupitia mafundisho haya. Angalia, usemi wa Ibrahimu ulikuwa dhaifu kiasi kwamba Mungu akasema, wewe hizo semi zako ni kwa sababu hujaniona, haujaniona. Ngoja twende kwenye eneo la sadaka. Ibrahimu utanijua tu, Abraham utanijua tu, tupelekane kwenye sadaka. Wewe nipatie ndama wa miaka 3, kondoo mume wa miaka 3, nipatie na mbuzi jike wa miaka 3, nipe tu. Unajua Bwana, nipe tu, nipe tu, utaona. Tupelekane kwenye eneo la sadaka. Oh Bwana, unajua sasa wale njiwa mpaka ifike jioni ni wakamate. Wewe pambana, wakamate mchana huu, wapasue mapema kabla jua halijakuchwa, halijachwea. Kabla jua halijachwea, tafuta hao njiwa unipatie. Tafuta na hua. Unajua wafanyakazi wa Ibrahimu walifanya kazi kwa tafuta hua, wameenda kutembea, wanazunguka zunguka kwenye mabanda yao huko. We nipatie tu, nipatie, utaona. Akampatia hao wote, akawapasua. Angalia sura ya 15 ya Mwanzo, ule mstari wa 11. Baada ya kuwa amewapasua, hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, Usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu na giza kuu vikamwangukia. Kwa nini? Unahitaji usingizi baada ya kuwa umetoa sadaka yako, ili uone Mungu atakavyojibu katika ndoto ya usiku. Usingizi ukamwangukia na hofu kubwa ikamwangukia. Giza la saa 11 la saa 1 jioni ndio linaanza giza. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi, utakuwa mgeni katika nchi isiyokuwa yake. Utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile litakalowatumikia, watakaowatumikia nitawahukumu baadaye. Watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru la moshi na mwenge unaowaka ukapita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Angalia, Mungu alishindwa kumjibu kwamba eti atakaye nimiliki ni huyu Mwebiezeri, sina mtoto, naenda kati. Mungu akamwambia, basi Ibrahimu usiwe na mashaka bwana, mimi nitakupa. Akamwambia, sikiliza, nipatie sadaka, tuzungumze lugha kubwa. Baada ya kumpatia sadaka akapitiwa usingizi. Mungu akashusha giza zito, giza likamwangukia Abrahamu, akapata hofu kubwa. Mungu akashusha moto. Abrahamu anaona kama maono, kama ndoto namna hii, sadaka inaliwa na moto. Mungu akasema, Bwana, Bwana, akatangaza jina lake, akasema, mimi ni Mungu niliyezifanya mbingu na nchi. Nchi hii ilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Watoto wako watamiliki nchi yote, lakini watakuwa wageni katika taifa ambalo sio, watawatumikia taifa lingine muda wa miaka 400. Ili sizungumzii swala la kukupa tu mtoto, nazungumzia nitakupa mataifa. Mungu akamwonyesha mambo makubwa, ndiyo Abrahamu akaamini. Akamweleza mambo yatakayotokea baadaye, lakini akamwambia wewe utalala na baba zako. Haleluya, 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 haleluya. Nguvu za Mungu zinapita kwa watu. Usemi unabadilishwa. Badilisha usemi wako. Hauwezi ukabadilika kwa sababu umetaka ubadilishwe. Ni mpaka ufuate maelekezo. Sasa nimekuambia haya mambo matano yanaathiriwa na sadaka. Na baada ya kuwa yameathiriwa kinamna hiyo, unaingia msimu mpya, unafunguka kwako. Unapofunguka ule msimu mpya, ndipo unaanza kuona njia zingine mpya, barabara mpya, mifumo mpya ya maisha inatokea kwako. Hautaishi kule ulikuwa unaishi zamani. Hautakula chakula kile ambacho ulikuwa unakula zamani. Utaitwa bosi, utaitwa mkuu, utaitwa mtu uliyebarikiwa na Bwana, upate kuzitangaza fadhili zake. Sasa nilikwambia kule ndani yako kuna uwezo ambao ni wa ajabu, ambao haujafunuka bado mpaka ufanye ninachokuambia. Kwa hiyo ninachokuambia huwezi, usinisubirie kesho kwamba mtumishi atasimama. Ndio nimeishia hapa leo na kesho sitakuwepo. Kwa hiyo nataka tuvuke kwenye daraja hili kwanza. Usisubiri mafundisho mengine. Tuvuke kwanza hapa. Nataka kuona mashujaa tunaovuka nao hapa. Watu wengi sana wamegairi. Malaika wa Bwana aliwafuata wakiwa kwenye mashinikizo, lakini Mungu alipowafuata wengine wamestaafu, wameshalipa mafao yao, wanategemea sasa ndio tuishi katika kudunduliza. Kumbe Mungu anataka amfanye kuwa taifa kubwa. Anasema mimi nimepata kahela kangu kwa kustaafu, aka ndio nadunduliza maisha yangu na wajukuu zangu nipate kuwalea vyema. Sikiliza, wanaomtumikia Mungu hawatatayarika, wamtumainio Bwana hawatatayarika. Usivitegemee vinavyoonekana. Mtumaini Bwana, umkiri yeye katika njia zako zote. Yanayoonekana yana muda mfupi, yasiyoonekana ni ya milele. Kuna watu wengi wamekataa wito wa malaika wa Bwana pale kwenye mretemu, wamekataa. Kwa hiyo wamebaki na hali hiyo hiyo. Kama Gideon angelikataa, angebaki na hali hiyo hiyo. Gideon angebaki na hali hiyo hiyo na tusingepata habari zake. Muda hautoshi kukufunulia kila eneo ninalosikia kulifundisha. Muda haunitoshi kufungua kila eneo ninalopaswa kukupa. Kwa nini?
Nataka tufanyie kazi kipande hiki kwanza, tuvuke. Nataka watu wote duniani wanaonisikia, wanaotaka kuingia msimu mwingine, tuvuke nao kwanza kwenye daraja hili ndio twende. Kwa sababu gani? Usipofanya haya ninayokuambia, utaendelea kukaa chini ya shinikizo ukipepeta ngano. Utaendelea kupepeta ngano na hali hiyo hiyo utabadilika. Tunahitaji watu wenye maamuzi magumu, wenye maamuzi magumu. Nataka watu wenye maamuzi magumu wanaokubali kuwa wakina Gideon, wanaokubali kuwa wakina Ibrahim, sio Abraham, waliokubali kubadilishiwa jina. Na wataka hao tuvuke nao msimu mwingine. Na tunakwenda Dar es Salaam kufungua msimu. Tutakuwa na kongamano kubwa la siku 3 kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 31. Ni kongamano la kufungua msimu mpya wa kauli mbiu ya jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, enyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwambao Mungu asiyoweza kuokoa. Hawana maarifa. Sasa kuna vitu huku ndani yangu najaribu tu kutaka kuvimega kidogo. Sitaki leo niende sana. Nataka tufanyie kazi haya ambayo tumeyasikia leo. Walio tayari kutoa sadaka, sikiliza. Aina ya sadaka inayoweza kubadilisha ndoto zako ni sadaka ambayo ina maelekezo, sio sadaka ya mchango. Najua tu utumishi huu nikitoa tu hapa milioni 10 itawasaidia. Aliyekwambia bwana anataka milioni 10 ni nani? Nikitoa tu 200,000 itawasaidia. Itamsaidia nani? Nikitoa 10,000 mtumishi ataona jina langu pale imethibitishwa, nimetoa 10,000 sadaka. Sikiliza, sisi unajipotezea muda mwenyewe. Yatosha kuzunguka zunguka jangwani, utajipotezea muda mwenyewe. Pengine Mungu anakwambia nataka utoe sadaka ambayo utalibeba sanduku la agano kwa eneo fulani, kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani. Ni sadaka ambayo ina maana. Sasa nyamaza kimya ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako ondoa shughuli nyingi ili uweze kujua maelekezo ya hiyo sadaka. Nyamaza kimya moyoni, angalia moyo wako. Ukiona umenyamaza kimya dakika kadhaa na moyo wako umeinama, unasikia hofu ya kuhurumia vitu unavyovimiliki. Ukiona unasikia hofu ya vitu unavyovimiliki na unasikia moyo unauma kwenye fedha, huwezi kufungua msimu mpya. Sasa moyo utakapokuwa unakuuma namna hiyo juu ya mali au vitu ulivyo navyo, kana kwamba unaenda kupoteza na kuisha, shika hicho ambacho moyo wako unasikia kutetemeka. Narudia, inama, fumba macho yako, tuliza moyo wako ndani. Alafu utakapokuwa umeutuliza moyo wako, unyime moyo wako shughuli za fikra, maana moyo una shughuli nyingi za fikra. Zuia moyo wako usifikiri fikiri. Ukiwa umeuzuia moyo wako usitembee tembee, ukiwa umeutuliza moyo, angalia maumivu ya moyo utakaokuwa moyo unapata utakapokuwa unataka kutoa sadaka, aina gani ya sadaka utoe. Ukiona moyo unauma unapokuwa unawaza juu ya aina fulani ya sadaka, kama ni fedha au kama ni mali ya kuuzwa, unataka utoe, ni usitoe sadaka hii niuze ili nimtolee Bwana. Ukiona moyo unauma, usibadilishe kutoa kingine, peleka pale pale moyo unapouma, kwamba nikigusaga hapa, nikigusa hapa, nikiwaza huku moyo unauma, lakini nikienda huku naona kawaida. Ukiona unauma huku lakini huku unaona kawaida, nenda huku unakouma. Hiyo ndio itakuwa sadaka ya kufungua msimu mpya. Kama watu hawajanielewa, acha nirudie. Japo hii clip ni ndefu, unaweza ukarudia tena ukarudisha nyuma. Nasema hivi, nyamaza kimya, fumba macho yako, alafu ruhusu moyo wako uende kwenye vitu vyote ulivyo navyo, fedha, dhahabu, mali, mashamba, majumba ulio nayo, na mali zote unazozimiliki na akiba zote ambazo ziko benki. Washe tu moyo utembee. Ukishamaliza kutembea moyo wako maeneo yote hayo, sasa moyo wako kuna mahali utaenda kugusa. Ukienda kugusa mahali pale, moyo utauma. Ukiuma, weka maki, chukua daftari lako, weka pale maki moyo ulipouma, alafu wacha tena moyo utembee. Ukienda mahali pengine ambapo moyo hautaumia, ukisikia kama vile haujauma, weka maki hiyo sehemu ambayo moyo haujauma, sema hapa hapana chochote, hapawezi kufungua msimu mpya. Urudishe tena moyo uende kule ambako ulikuwa unauma. Ukiona ukienda hivi unasikia moyo unajigonga nta, Hapa panauma, hapa panauma, toa hiyo panapouma, utafungua msimu mpya. Unasema nimejuaje? Gideon katika hiyo Waamuzi sura ya 6 alipoambiwa na Mungu, nenda katoe ng'ombe wa pili aliye katika nyumba ya baba yako pale kwenye madhabahu, ukamtoe awe sadaka ya kuteketezwa, ukaivunje na kuikata ile madhabahu na kuikata ile Ashera. Hapo palikuwa ni parefu. Utawezaje kwenda kwenye nyumba ya baba yako wakati ile yule Mungu Dagoni, Mungu Baali ndiye anayetegemewa na Waisraeli wote, na wazee wote wa mji wamehakikisha huyo Mungu Baali amewekewa shuka nyeupe, na watu wamemtolea sadaka za ng'ombe kila mwezi na kila wiki. Watu wakiishiwa mvua isiponyesha wanakwenda kwa Mungu Baali kutoa kafara. Mungu Baali, tupe mvua. Watu wanakusanyika vijiji vyote, wana wa Israeli wanakwenda pale kwa kabila zao, wana wa Benjamini, wana wa Reuben, wana wa Manase, wana wa Isakari, wana wa Lawi, wana wa Yuda, wana wa Yusufu, wana wa Benjamini. Wanakwenda wote mahali pale, wanainama, wanainuka, wanatoa sadaka zao kwa Mungu Baali, na madhabahu ni kubwa iko pale. Alafu Gideon anaambiwa na Mungu, kaivunje hiyo madhabahu inayotegemewa na Israeli wote. Unafikiri ni jambo jepesi? Alafu ukamtoe ng'ombe wa pili awe sadaka ya kuteketezwa, ng'ombe ambaye amevishwa kengele, amevishwa, Wasukuma wanasema ndago, ng'ombe ambaye amevishwa ilizi kwenye shingo, ng'ombe ambaye hata kama iweje achinjwagi huyo ng'ombe, ng'ombe ambaye amewekewa majini na mapepo, amefukiziwa uvumba. Watu wakifika pale wanamfukizia uvumba yule ng'ombe. Halafu Mungu anasema huyo ng'ombe ndio nimtoe awe sadaka. Akasema ndio, mtoe awe sadaka, ukaikate na ile Ashera. Ashera ambayo Waisraeli wanaitegemea, kaikate. Moyo ukauma wa Gideon, akasema naogopa, naogopa. Maandiko yanasema Gideon akachukua watu 10 katikati miongoni mwa watumishi aliokuwa nao. Akachukua watu 10, twendeni mnisaidie, hii kazi ni ngumu. Akachukua watu 10 kwenda kuivunja ile madhabahu. Na aliona akienda mchana anaweza akauawa, akaenda wakati wa usiku. Kuna aina fulani ya sadaka unatakiwa uitoe. Ukiona inaleta shida kwenye familia, kaitoe peke yako mwenyewe usiku. Maana yake anaposema usiku, maana yake kaitoe kwa siri. Kuna wakati huwezi kushirikisha ndugu, inashindikana. Maamuzi ni magumu sana. Ili uweze kufungua msimu mpya. Unafikiri ni jambo jepesi? Niulize mimi, nilipotakiwa kufungua msimu mpya wa injili ya mabadiliko, kutoka huko nilikokuwa bado sijaanza kumtumikia Mungu, unafikiri kwa ni rahisi? Niligombana na kila mtu, nikakosa rafiki duniani. Ndipo leo nikawa hivi unavyoniona. Nilikosa rafiki duniani, nilikosa rafiki kwenye familia yetu, nilikosa rafiki kwenye ukoo, nilikosa rafiki mtaani, nilikosa rafiki kwa majirani, nilikosa mtu wa kunikaribia barabarani, nilikosa mtu wa kunikaribia kanisani, nilikosa mtu wa kunikaribia kila nilipoenda. Nilipoenda dukani sikukopeshwa chochote, nilipoenda hata kwa mwenye kibanda nikopesha dagaa na nyanya ili nile, nilinyimwa mkopo kwa sababu siwezi kukopeshwa, siaminiwi. Nilinyimwa kila kitu, nikawa nakula maembe. Nilinyimwa kila kitu, nikawa nakula na kunywa maji, natembea kwa miguu. Nilinyimwa kila kitu ili kufungua msimu mpya. Nikafanya maamuzi magumu ya kuuza vyote nilivyokuwa navyo, pamoja na nyumba yangu na viwanja vyangu na mali yote na mavazi yote na vitu vya thamani vyote vya nyumbani mwangu, ili nipate kufungua msimu mpya. Leo nikawa sababu ya kuwasaidia wengine kiroho. Sio jambo jepesi, sio jambo jepesi. Ndipo ndoto zangu zikabadilika. Shetani hawezi kuja kwenye ndoto akafanikiwa. Kwa nini? Ndoto zangu zote zimekamatwa na Bwana. Bwana anakija kwangu kwa ndoto, anga langu lote limeshinda. Na kwenye ndoto pote huwa nashinda vita. Sijawahi kupigana vita kwenye ndoto nikashindwa. Kila mahali nashinda. Ndipo huku kwenye ulimwengu wa muonekano wa mwili nashinda. Ukishinda kwenye ulimwengu wa ndoto unashinda. Ukiona unapigwa na wachawi, mnagombana na kamtu usiku kwenye ndoto na kana kushinda, ulimwengu wako wa mwili pia utashindwa. Ukiona unafungua biashara yako ya duka katika ndoto na biashara inakamatwa, kila ukijaribu namna hii wateja wanahama kwako, wanakwenda duka la jirani, ujue hata huku nje pia itakuwa hivyo hivyo. Unahitaji kubadilisha. Ukiona unalima shamba kwenye ndoto na shamba lako mazao yote yameungua au yameliwa na wadudu, Basi kadhalika hata huku katika ulimwengu wako wa mwili, matokeo yako ya kiroho, mazao ya kiroho, utakuwa huna kitu cha kuwapa watu katika ulimwengu wa kimwili, ili upate kuwafundisha neno la Bwana. Hii maana sisi ni shamba la Bwana. Shamba lako limekauka, umetindikiwa kila kitu. Ukiona visima vyako havina maji, umeota ndoto visima havina maji, maana yake hali yako ya kiroho imekauka, bubujiko hakuna, hali ya mvua, mvua hainyeshi. Kwa hivyo ndivyo inavyokuwa katika ulimwengu wa ndoto na katika ulimwengu wa mwili. Unahitaji aina fulani ya sadaka yenye maelekezo ya moyo unapotembea. Sikiliza, aina ya sadaka, narudia tena, ni ile ambayo moyo wako ukitembea, ukifika mahali fulani unauma. Hapo watu hawajawahi wengi kupagusa mpaka siku utakapofikia hatua hiyo. Sasa ukiona unachelewa, utazeeka na hautafikia malengo na utakufa kabla hujatoa hiyo sadaka, na utakwenda kuzimu. Nakwambia utakwenda kuzimu. Mahali hazina zako zilipo ndipo na moyo wako utakuwepo. Sikiliza, siku unakufa na hiyo sadaka hujaitoa, sikiliza, utakufa sadaka hujaitoa. Kwa hiyo sadaka itabaki kuzimu, itabaki katika hali ya kumilikiwa na mapepo. Kwa sababu itabaki duniani katika hali ya kumilikiwa na mapepo, na wewe moyo wako utaenda hapo ulipo sadaka yako. Mahali sadaka yako ilipo ndipo na moyo wako utakuwepo. Wengi watakufa wataacha majumba ya kifahari, wengi watakufa wataacha magari ya kifahari, na mioyo yao ilikuwa kwenye hayo magari, mioyo yao ilikuwa kwenye hayo majumba, mioyo yao ilikuwa kwenye hayo mashamba, mioyo yao ilikuwa kwenye hizo akiba ambazo ziko benki, mioyo yao iko hapo. Utakufa ghafla na hiyo fedha itabaki benki. Basi Bwana asema hivi, ndivyo na moyo wako utaenda kuzimu kutiwa benki, utasubiri hukumu ya Jehanamu. Kwa nini hukuitoa sadaka yako? Bwana akamwambia Kornelio, sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbinguni. Sikiliza, tuma watu kwenda Yafa. Sikiliza, mahali sadaka zako zilipo na moyo wako utakuwepo. Kwa kuwa sadaka za Kornelio ziko mbinguni, kadhalika unahitaji Roho Mtakatifu ili na wewe Roho Mtakatifu atakusaidia kusafiri kwenda mahali sadaka zako zilipo. Sasa kama umemkatalia Bwana kutoa sadaka inayokuumiza, sasa utawezaje kwenda kwa Bwana? Utawezaje kuvuka msimu wa mpinga Kristo? Utauvukaje? Msimu wa kutokuuza na kununua utauvukaje? Utauvukaje huo msimu? Kwa kuwa sadaka yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Ukifa ukaiacha hiyo mali, kuzimu ni mali yako. Hakika kuzimu ni sehemu yako, hutaweza kuivuka. Walio upande wa Bwana wanyoshe mikono yao juu. Nataka kuomba kwa ajili ya watu wale ambao wameanza kutembeza mioyo yao kwenye hizo hazina. Sikiliza, Bwana asema hivi, usizuie sauti yako ndani kama wakati wa kukasirisha. Sikiliza, usiufanye moyo wako kuwa mgumu utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako leo. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu kama wakati wa kukasirisha. Utakaposikia sauti ya Bwana ikilia, ikinena juu yako, fanya maamuzi wakati huo, usingoje kesho. Fanya maamuzi wakati huo, usingoje kesho. Huo ndio wakati wako, na utakuwa na watumwa wengi nyumbani mwako. Mungu atakupa kumiliki watumwa wengi na vijakazi wengi. Utamiliki mashamba mengi na maduka mengi, utamiliki masupermarket mengi. Utakuwa kiongozi katika taifa. Katika taifa lolote uliopo utakuwa juu tu, hutakuwa mkia. Sikiliza, magonjwa hayatakuwa sehemu yako. Utakuwa mtu mkuu, utafukuza mapepo mengi na utaponya wengi wanaoumwa, kwa sababu umekuja kwa jina la Bwana. Nyosha mkono wako, weka moyo wako kwenye kifua chako. Uko tayari? Wimbo huu napenda kuimba. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Imba pamoja nami. Wakati Bwana ananiita katika utumishi huu, aliniambia, wewe sio mchungaji wa kanisa la mahali pamoja, nimekupa kuchunga kanisa lote duniani. Utaongea na vyombo vya habari na hautakuwa na mtu mbele yako isipokuwa kamera peke yake. Bwana alinisemesha hivyo. Akaniambia paa la hilo kanisa lako ni anga, na floor, yani kuta ni ardhi, ndio kuta za hilo kanisa utakalolichunga. Kwa hiyo viumbe vyote watakuwa waumini wako na washirika, yani partakers, washirika wa wito wa mbinguni, watakuwa wanafunzi wako. Nikasema, Bwana, nitapataje kujua kama viumbe vyote watakuwa mapatekazi wa wito wa mbinguni, watakuwa washiriki wa wito wa mbinguni?
Bwana akaniambia, nilisema hivi, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Hakusema kwa kila mtu, alisema kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa kila kiumbe. Oh, sikiliza, tunahubiri mpaka kwa soko mtu, tunahubiri mpaka kwa nyani. Ukikataa wewe, nyani wanaokoka. Ukikataa wewe, miti inaokoka. Ukikataa wewe, ardhi itatoa dhahabu. Ukikataa wewe, milima itatoa. Sikiliza, Mungu akasema, iambie Kushi itoe kwa ajili yako, iambie kaskazini itoe, ili injili ipate kuhubiriwa. Iambie kusini na mashariki vitatoa. Oh, mchanga utageuka kuwa dhahabu, utatoa tu. Tope litageuka kuwa fedha, vitatoa. Nyasi zitageuka kuwa noti. Bwana atafanya namna hiyo kila kiumbe. Mimi ni mchungaji wa kila kiumbe, ni mchungaji wa kila kiumbe. Sikiliza, ndio maana naitwa mfalme. Mfalme Tengwa ni mchungaji wa kila kiumbe. Akaniambia enenda ulimwenguni kote kahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo hapa nahubiri hewa inaokoka. Ukikataa wewe, hewa itatoa sadaka. Ukikataa wewe, tutapokea msimu mpya wa hewa. Hewa itakuja pengine na msimu mpya. Sikiliza, ukikataa wewe, ardhi itakuja na msimu mpya. Ukikataa wewe, anga litakuja na msimu mpya. Ukikataa wewe, milima itaporomoka, itakuja na msimu mpya. Ukikataa wewe, bahari itaokoka, itakuja na samaki. Ikitema msimu mpya, samaki watakuwa na dhahabu ndani yake, watatoa sadaka. Maana katika Ufunuo sura ya 5 anasema, nikasikia sauti ikisema, sasa kumekuwa na wokovu mbinguni, nikavisikia viumbe vyote vilivyo chini ya bahari vikisema, wokovu na yeye Bwana, heshima na mamlaka na adhama na nguvu vina yeye, vikamwadhimisha Bwana. Nikaona samaki, nikaona nyangumi, nikaona papa, nikaona mamba, nikaona sangara, nikaona na sato, zinasema utukufu na heshima na adhama na baraka vina yeye aketie katika kiti cha enzi. Bwana, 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 Bwana wa majeshi. Viumbe vyote nalivisikia. Sikiliza, punda, wa simba na tembo na sungura, wote walioko maporini, na punda na mbwa mwitu walitoa wakasema, baraka na heshima na nguvu vina yeye aketie katika kiti cha enzi, Mungu wetu. Viumbe vyote vilimtukuza. Miti ikasema hakika ni Bwana, ndege wa angani wakasema ni Bwana, mwewe tai wakaimba, kunguru wakasema ni Bwana, ni Bwana. Kama kunguru walipeleka mkate, Bwana atafanya hivyo. Watu wakikataa, kila kiumbe kitaokoka. Kwa hiyo tunapoimba wimbo huu, nimetembelea mbali, viumbe vyote viimbe, kwa sababu praise team ikikataa, nitaimba mwenyewe. Nimetembelea mbali. Na wewe uliyenifuatilia huko ukiwa Tengwa TV, imba pamoja nami. Na mimi nimejaa roho, ninaona kongamano la ndege, ninaona kongamano la wanyama, ninaona kongamano la milima, ninaona kongamano la samaki, samaki walioko baharini, walioko ziwani, katika ziwa Victoria, samaki wamejikusanya wakiimba, nimetembelea mbali, sasa narudi, narudi kwa Bwana, sasa narudi. Ninaona sangara wanaimba, nembe wanaimba, papa wanaimba, nyangumi wanaimba, sasa narudi. Mchanga wa ziwani utaimba, unasema narudi, unarudi. Wanyama wa porini, simba leo, jioni ya leo simba hatakula mnyama, mara nasema leo narudi, narudi, narudi. Wadudu wote walioko chini ya ardhi wanaotambaa na kupaa wanasema narudi, narudi, ili nipate kufungua msimu mpya. Nimetanga mbali, nimetembelea mbali, sijawahi kuona msimu mpya, sijawahi kuona wokovu. Viumbe vyote vinasema leo injili imehubiriwa, tuko tayari kufungua msimu mpya, tuko tayari kuyafungua malango ya Yerusalemu, tuko tayari kuyafungua malango yake, ya tupate kuingia, mfalme wa amani apate kuingia. Kwa hiyo kila mtu arudi, kila mtu arudi, aliyekimbia mbali apate kurudi, aliyekimbia mwaka huu apate kurudi, aliyekimbia mwaka jana apate kurudi, aliyekimbia mwaka juzi apate kurudi. Kila kiumbe nitakisikia kinasema nimetembelea mbali, sasa narudi tena, nazitubu dhambi, Bwana narudi, narudi Bwana, narudi, narudi.
Kutoka mbali, huku nikiona msalaba. Ninaporudi, unapoimba wimbo huu, imba ukiwa nyumbani kwako, ukiwa unasikia bubujiko ndani, imba unatoa machozi huku unautazama msalaba. Kadhalika siacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Yesu akasema asiacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Sasa narudi tena nazitubu dhambi, huku nimejitwika msalaba. Bwana narudi, narudi Bwana, narudi, narudi kutoka mbali. Wengine wanapepeta ngano chini ya shinikizo, huko ni mbali. Wengine wamehangaika na vibarua, huko ni mbali. Bwana ni tajiri kuliko vyote ulivyo navyo. Anataka ufanye maamuzi ya kutoa sadaka ya kufungua msimu ili tupate kuingia msimu mwingine. Rabon tena nazitubu dhambi, Bwana narudi, narudi Bwana, narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Bwana, narudi. Wengine wamelemewa dhambi, mioyo imechoka, rudi kwa Bwana leo. Wengine wamerudi, mioyo yao iko ndani ya fedha, wengine mioyo yao iko kwa watoto, wengine mioyo yao iko kwenye mashamba, wengine mioyo yao iko kwenye maduka. Toa mioyo yako huko, rudi, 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 rudi. Turudi leo, turudi leo, tupate kuja kwa Bwana. Bwana na bibi harusi wanasema njoo. Ukiwa umenyosha mkono wako, moyo wako unautembeza. Moyo wako unaposhika kwa mkono wako wa kuume, mkono wa kushoto nyosha juu. Sema moyo wangu, sema kwa sauti, moyo wangu rudi, rudi. Ninajua maeneo unayopenda kutembelea. Unapenda kutembelea maeneo mepesi ya moyo. Rudia maneno nyuma yangu, sema ye moyo wangu. Ninajua unapenda kutembelea maeneo mepesi, maeneo magumu yanakushinda moyo. Hori, lilia moyo wako, maana muda ungalipo bado mchana. Usiku unakaribia, utaweza kutembea moyo. Uambie moyo, moyo rudi, nenda mahali ambapo Bwana anataka kutairi moyo. Moyo wangu tairiwa na Bwana. Sema, e Bwana, niumbie moyo mpya, moyo wa tohara, moyo wa toba. Mwambie Bwana, niumbie moyo wa toba, moyo wa nyama, moyo wa kutetemeka nikisikia sauti yako, nipate kupokea mabadiliko. Moyo wangu unapotembea kwenye mali nilizo nazo, usiende kwenye eneo ambalo ni dhaifu. Nenda mahali ambapo moyo umejificha. Ninajua moyo umejificha kwenye mali iliyo kubwa, umejificha kwenye hazina iliyostirika moyo. E moyo, toka chini ya majabali ya fedha, toka chini ya majabali ya hazina, umefichwa hapo moyo. Moyo njoo kwa Bwana, tupate kufungua msimu mpya pamoja na wewe. Sema moyo wangu njoo, rudi kwa Bwana, tupate kufungua msimu mpya pamoja na Bwana. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja. Na wewe moyo njoo, na wewe nafsi yangu, nafsi yangu usinipotoshe, nafsi yangu usinipotoshe, macho yangu usinikoseshe, jicho langu usinikoseshe, mguu wangu usinikoseshe, moyo wangu usinikoseshe, katika jina la Yesu usinikoseshe moyo. Rudi jioni ya leo, rudi jioni ya leo moyo, rudi jioni ya leo nafsi, katika jina la Yesu. Uambie moyo wako njoo, uambie moyo wako rudi, uambie rudi, viungo vyako visikupoteze, visikupoteze, viungo vyako visikupoteze. Atakayependa nafsi yake ataiangamiza, atakayependa nafsi yake ataiangamiza. Atakayeiangamiza nafsi yake sasa ataiona. Uzuie mkono wako usimwage damu ya ndugu yako, uzuie mkono wako usitende mabaya.
Oh, achilia mkono wako utoe sadaka. Achilia mkono wako usiufanye moyo mgumu kama mkono wa birika. Achilia mkono wako tupate kuhubiri Injili. Watu wengi Bwana amewasemesha kwa ajili ya Injili hii. Wakati wa usiku wameota ndoto wafanye kitu kwa Bwana, lakini wamekaidi. Wameambiwa na Bwana kufanya jambo kubwa katika Injili hii, lakini wamekaidi. Wametengeneza walimu makundi makundi, wakijitafutia madhabahu zingine ambazo hazijaitwa kwa jina la Bwana. Hizo madhabahu zimeanguka. Madhabahu zote ambazo hazijaitwa kwa jina la Bwana zinaanguka sasa kwa jina la Yesu. Madhabahu zote ambazo zimeshikilia mioyo ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu, kuanzia bara la Afrika, bara la Amerika, bara la Asia, bara la Hindi, bara la Amerika Kaskazini, mabara yote, mabara yote kwa jina la Yesu. Madhabahu zote ambazo sio za Bwana, ambazo Bwana hujazitengeneza, ambazo sio za Bwana, hazina agano na Mungu, anguka. Kila madhabahu iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu kwa njia ya makafara, kwa njia ya waganga wa kienyeji, kwa njia ya roho ya kuzimu, kila madhabahu ambayo sio ya Mungu, anguka. Hautaingia msimu mpya, hautaingia msimu mpya. Hiyo madhabahu ipate kuanguka, ipate kuachia watoto wa Mungu, ili watoto wa Mungu wache kutoka duniani kote. Magharibi toa watoto wa Mungu, mashariki toa watoto wa Mungu, kusini na kaskazini, machweo na mawio, toa watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Juu na chini, toa watoto wa Mungu waliofichwa kwenye madhabahu zao. Robo sikandaramaseye, robo sikandaramasia, yerabo sikandaramasia na molen God. Uwezo wa Mungu upo ili kuponya. Aliye mgonjwa ashike mkono mahali anapoumwa. Uwezo wa Mungu upo kuponya. Ninasikia uwezo wa Mungu. Kila anayeumwa weka mkono mahali unapoumwa. Weka mkono wako, nasikia nguvu za Mungu. Ninasikia roho ya uponyaji. Ninasikia roho ya uponyaji. Ninasikia roho ya uponyaji. Wewe unayeumwa, pona kwa jina la Yesu. Uliye paralyzed, inuka kwa jina la Yesu. Uliye kiwete, tembea. Uliye kipofu, ona. Usiyezaazaa kwa jina la Yesu. Usiyezaazaa katika jina la Yesu. Wewe jini mapepo unayekula watoto, kwa jina la Yesu toka. Ewe jini mapepo uliyeshika mabinti na vijana, kwa jina la Yesu achia maisha yao, achia utu wao wa ndani, achia kwa jina la Yesu. Ninaona majini yanapiga kelele, yanawachia mabinti, yanawachia wamama, yanaachia wazee, yanaachia watoto katika jina la Yesu. Roho ya uponyaji inatembea, wanaponywa wanaume. Ninaona Roho Mtakatifu amemwagika kama bahari, amefurika kama mito ya maji, amefurika kama ziwa Victoria, amefurika kama mto Frati, amefurika kama Jordani, amemwagika kama mvua ya mafuriko. Sasa kila anayeumwa pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pona, pona ugonjwa wako, kansa, TB, ukimwi, katika jina la Yesu. Kifafa, ondoka kwa jina la Yesu. Kuondoka kwa jina la Yesu. Uvimbe tumboni, ondoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fistula, ondoka kwa jina la Yesu. Typhoid, magonjwa yote ya zinaa, ondoka kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wanapona, wanapona, wanapona kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mlipuko yanaondoka kwa jina la Yesu. Tunaruhusu afya ndani ya watu wa Mungu. Tunaruhusu afya ndani ya watu wa Mungu. Tunaruhusu afya ndani ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunaachilia afya katika kila mwili unaoumwa. Tunaachilia afya kwa mwili unaoumwa kwa jina la Yesu. Tunaachilia afya kwenye damu. Tunaachilia afya kwenye damu. Wewe ambaye damu yako ina HIV, tunaponya damu yako. Ninaponya damu yako kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umepiga magoti kuomba kazi, sikiliza, usiombe kazi, omba hatima yako. Usiwe mtumwa wa mtu, omba hatima yako. Wewe ni mkuu kuliko bosi unayemwendea kumwomba kazi. Wewe ni mkuu kuliko bosi unayemwendea kumwomba kazi. Katika jina la Yesu. Lango la mbinguni li wazi, kila mmoja aingie. Baraka zi wazi, uponyaji uko wazi, kila mmoja apone kwa jina la Yesu Kristo. Rabo sinda rabo seke riana mosia karabo sika ndarabo seke rianta ramalen riko sika rabo sanda riamo sika ntarabo sika yeke sika rabo san yamo lika namo seka yaka senta rabo seka makatia namo seka rabo baba sika namo seka rabo baba seka. Waliokoma kuomba, wale ambao mnasikia mmekamatwa kuomba, ulikuwa unaomba zamani unasikia bobojiko, lakini mito ya maji Imekauka, mito ya maji imekauka ndani yako. Ninafukua hivyo visima, ninafukua hivyo visima vilivyokauka ndani yako kwa jina la Yesu. Ninaachilia bubujiko ndani ya waombaji, ninaachilia bubujiko ndani ya wamama, naachilia bubujiko ndani ya wababa wanaompenda Mungu. Upendo wako umeanguka. Zamani ulikuwa unampenda Mungu kiasi cha ajabu, lakini leo humpendi Mungu tena. Unapenda maisha, unapenda kazi. Ninaachilia moyo wa Mungu ndani yako upate bubujiko. Ninafukua visima vilivyofikiwa na Wafilisti, ninafukua visima vilivyofukiwa na watu wa Gerari, ninafukua visima, mito ya maji bubujika ndani yako, bubujika tena. Wewe ulikimbia kazi pamoja na Bwana, uliyekimbia kazi ya Mungu kwa sababu ya njaa na dhiki, kwa jina la Yesu, uliyekimbia kazi ya Mungu kwa sababu ya njaa na dhiki, ninakurudisha kazini, ninakurudisha kazini. Uliyeacha kutumika pamoja na Bwana, unayemtumikia Mungu kwa uzembe, rudi katika jina la Yesu. Unayemtumikia Mungu kwa uzembe, rudi. Unayejiangalia nafsi yako. Wengi wanatumika kwa aibu, wanaona aibu wanapotumika, wanamwonea Yesu haya, wanamwonea Yesu aibu. Sikiliza, hiyo aibu ni pepo, hilo ni pepo. Sisi ni wa Bwana, sisi ni majasiri, hatuogopi. Tutasimama juu ya vilima, juu ya minara mirefu, tutatoa unabii hapo, tutasema mambo makubwa, tutatangaza njozi, tutasema Bwana ndiye Mungu, ndiye anayestahili kutumikiwa. Usimwonee haya Kristo, usimwonee haya kwa jambo lolote, usimwonee Bwana haya, usimwonee Bwana haya. Tumika kama utatumika tena, tumika kama utatumika tena. Robo sika, ninaifufua mioyo yote ya wanaume na wanawake, ninaifufua mioyo yote, ninaifufua mioyo yote, ninaifufua mioyo yote, mioyo ya Watanzania, mioyo ya Wakenya, mioyo ya watu wa Malawi, mioyo ya Waganda, mioyo ya watu wa Msumbiji, mioyo ya watu wa Kongo, mioyo ya watu wa South Africa, mioyo ya watu wa Lubumbashi. Ninafufua mioyo yote, mioyo ya Waisraeli, mioyo ya Wapalestina, mioyo ya Wairani, mioyo ya Wamarekani, mioyo ya Waingereza, mioyo ya Wahindi. Roho wa Mungu asema njoo, njoo Bwana na bibi harusi. Mioyo inafufuka. Walio Bwana wataangamia, Waarabu wa Bwana wataangamia, waliomwamini Yesu wataangamia, hata kama ni Wahindi, hata kama ni Waarabu. Mungu haangalii wala rangi wala kabila, warefu wala wafupi. Wokovu wa Mungu unakwenda kila mahali, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaona uwezo wa Bwana, ninaona nguvu za Mungu za kipekee, ninaona baraka za Mungu, ninaona uwezo wa Bwana. Watu wa Mungu wanaponywa, wanafunguliwa, wanatakaswa, wanainuliwa tena, wanaingia kwenye msimu mpya, wanaingia kwenye msimu mpya, wanaingia kwenye msimu mpya. Uliyekuwa mwimbaji umekoma, ulikuwa unaimba mpaka ndimi za malaika, lakini sasa umekoma. Rudi imba tena, imba ndimi za malaika, imba nyimbo za mbinguni, imba uliye nabii uliyechoka. Arikataboseke yakakakapo yanamosia na kei rikandabosika rororirasia riaraseke. Kipawa kilicholala ninakifufua, kilichopata usingizi ninakiamsha. Roho ya uamsho inakwenda, inatembea mjini na vijijini, inaingia kwenye nyumba zote, inaingia kwenye nyumba zote, inaingia kwenye vyombo vya usafiri. Roho ya uamsho inaingia kwenye vyombo vya usafiri. Ukikwepa mahali hapa, utakutana nayo kwenye basi la shule, utakutana nayo unapanda daladala. Roho ya uamsho, kutana na watu hawa, kutana na wamama hawa, kutana na wababa hawa wakiwa wanapika. Roho ya uamsho kuwa ugali, wakiwa wanapika mboga. Roho ya uamsho kuwa mboga, wakiwa wanaoga maji. Roho ya uamsho kuwa maji, wakiwa wanatembea kwenda mjini. Roho ya uamsho kuwa njia, kuwa njia, wakihesabu fedha. Roho ya uamsho kuwa fedha, katika jina la Yesu. Wakivaa nguo, roho ya Bwana ya uamsho kuwa nguo. Wakivaa viatu, roho ya Bwana ya uamsho kuwa viatu. Mjini wapige kelele, mashambani wapige kelele, vijijini wapige yowe, piga yowe, piga kelele, tabiri juu ya mambo yako, tabiri juu ya Gogu na Magogu, tabiri juu ya Harmagedoni, maana vita inakuja malangoni. Utawezaje kuchomoka usipokuwa na roho ya uamsho? Utawezaje kuchomoka usipokuwa na roho wa Bwana? Ri, ra, ri, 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 sei, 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 ri, ka, se, po, ye, karabo, seke, yana, raka, eta, yabosi, inamoko, yakeya, yamori, rabori, yaka. Sasa umekuwa wokovu, sasa imekuwa wokovu kwa kila atakayelitia jina la Bwana, kwa kila atakayelitia jina la Bwana katika injili ya matengenezo ataokoka. Kila atakayetia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa raboni, ataokolewa raboni, ataokolewa raboni. Kila atakayesimama na madhabahu hii hatafilisika, hataaibishwa, ataponywa, atakuwa hai katika jina la Yesu. Atakuwa juu tu wala sio chini katika jina la Yesu raboni. Nimeibariki madhabahu ya Bwana ninayosimama nayo, imebarikiwa na Bwana, na wote watakaoibariki watakuwa wamebarikiwa raboni. Bwana yu karibu kurudi. Roho wa Bwana asema Bwana yu karibu kurudi. Mtalipa fidia ya miaka yake aliyofanya kazi. Yesu amefanya kazi akitembea Kapernaumu na Galilaya na mijini na vijijini, akitumika mkamwona si kitu. Yesu ameponya wagonjwa wenu, alifufua waliokufa, aliponya waliokuwa wamelala, alifufua maiti zenu, alifufua watoto wenu, aliponya vipofu wenu. Mkamsimanga, mkamwita na pepo, mkasema huyu Msamaria na pepo, yuache mwana wa Mungu aliyekaa duniani miaka 33 na miezi 6. Mtailipa fidia, na siku ya kulipa kwake kutakuwa na giza, mwezi utakamatwa, utatoa nuru yake, jua halitatoa nuru yake, nyota za mbinguni zitaanguka, mwana wa Adamu atasimama kusema, kila mtu mlipeni kwa kadiri alivyofanya, mlipeni kwa kadiri ya mawazo yake. Malaika wa Bwana watasimama na panga, na kutakuwa na giza nene. Utashangaa tu umefyekwa, utafyekwa, makapi yatafyekwa, yatafyekwa. Asema Bwana, muda wa toba ni leo, muda wa kurudi ni sasa. Tengeneza, tengeneza, tengeneza Tanzania, tengeneza Afrika, tengeneza Ulaya, tengeneza India, tengeneza Asia, tengeneza Russia, tengeneza Amerika, tengeneza, tengeneza na Bwana, tengeneza na Bwana. Yuaje yu malangoni, yuaje yu malangoni, yu malangoni, yu malangoni. Repent, re say, re say, robosika, zarabase, rakayase. Nguvu za Mungu ziko na wale wampendao. Hakika yake ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu wauteka, nao wenye nguvu wauteka. Ufalme wa Mungu watekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Rabon, wenye nguvu wako wapi wapate kuuteka? Wako wapi wenye nguvu? Wako wapi wa mama wenye nguvu? Wako wapi wa baba wenye nguvu wapate kuteka? Teka ufalme wa Mungu, teka, teka ufalme wa Mungu. Roho wa Mungu anasema kila mtu ateke ufalme wa Mungu. Teka ufalme wa Mungu kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Baraka za Mungu wangu ni mwabuduye mchana na usiku. Mungu wangu wa baba yangu, Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, aliye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, aliye Mungu wa Tengwa, Mungu wangu wa Tengwa, Mungu wa Tengwa, wabarikie watu hawa na kuwajaza hata nafasi ikosekane, hata pasiwepo nafasi, baraka zitiririke, uponyaji utiririke, hata isiwepo nafasi ya kutosha. Rabo.